Naam, tunapata nafasi ya kuzungumza na Sheikh Sharif Said John na tumefika katika kituo chake hapa cha dua, na uzuri ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa utapata mengi sana kutoka kwake. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masiku mengi sana amepita tangu tuzungumze mara ya mwisho.
Naam, ni kweli siku ni nyingi, mambo ni mengi mjini hapa, pilika pilika za hapa na pale, lakini alhamdulillah tupo kwa uwezo wa Allah.
Sheikh, wakati nafika hapa kwenye kituo chako nikakuta kuna watu wamefika hapa wengi sana, wamekuja kwa ajili ya kupata dua, na maswali ambayo nimejiuliza ni tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi ambao unatajwa kama ni mwezi ambao hakuna shida yoyote, watu wanazungumza hivyo. Sasa kwa nini watu bado wanakuja katika kituo chako cha dua?
Yanayosemwa nadhani ni mazoea tu ya kawaida, lakini shida zipo. Yani Ramadhani inapokuja si kwamba shida zinaacha kuja au shida zinaacha kuwepo. Watu wanaendelea kuumwa, watu wanaendelea na matatizo yao, watu wanaendelea na maradhi yao. Sasa kwa kuwa shida bado zipo, hatuwezi tukaziacha shida zikaendelea kuwaumiza watu, ikiwa njia zipo za kuwatibu na tiba zipo. Kwa hiyo tunaendelea na tiba zetu, japo ratiba kidogo zinakuwa zimebadilika na hata utaratibu wa dawa na mengineyo wa tiba kiujumla unakuwa umebadilika kuzingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga za watu ili kutowafungulisha katika namna ya kuweza kuwatibia, lakini tiba zinaendelea kwa sababu shida zinaendelea na matatizo yanaendelea. Naam.
Kwa hiyo kuna ile imani ya watu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna wanasema Ibilisi anakuwa amefungwa, sheitani hana nguvu tena. Sasa kwa wao ambao wanakuja hapa wanakuwa ni matatizo mengine sio ya kisheitani tena, si ndio maana yake?
Hata yale ya kishaitani pia bado yanaendelea. Unajua hili somo ni pana kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa suffidat shayatin, Ramadhani inapokuja milango ya pepo inafunguliwa, ya moto inafungwa na mashaitani huwa yanafungwa. Ni mashaitani ya aina gani yaliyozungumziwa pale? Je, ni haya majini yanayopanda katika vichwa vya watu au ni majini ya aina gani? Mashaitani yaliyokusudiwa pale ni yale yanayoshawishi watu kufanya maovu. Ni yule ibilisi anayeshawishi watu kufanya mabaya, yule ndo anakuwa amefungwa. Bimaana ya kwamba kama mtu ataendelea kufanya maovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi si kwa ushawishi wa ibilisi tena, bali ni kwa ushawishi wa nafsi yake. Najua kawaida ya binadamu tulivyoumbwa tuna adapt, yani kitu unapokirudia mara kwa mara kinajenga mazoea. So hilo wanasema tabia hujenga mazoea. Kama ulikuwa umeshazoea ndani ya miezi 11 mwaka mzima kufanya dhambi, ile dhambi ukaenda ikawa mpaka kama tabia yako, ikawa kama mazoea yako. Kwa hiyo hata kipindi hiki cha Ramadhani, yule ibilisi anapokuwa amefungwa, yule ambaye hakushawishi tena wewe kufanya maovu, lakini ukaendelea kufanya maovu yale, sasa yanakuwa ni yale mazoea uliyojijengea wewe mwenyewe binafsi. Hadithi ile haikuelezea majini haya yanayopanda katika vichwa vya watu, majini ya kichawi, majini mahaba na kadhalika. Ile imeelezea yule ibilisi ambaye anashawishi watu kufanya maovu. Naam.
Sawa sawa, hapo mimi nimekuelewa na naamini hata watazamaji wa Adabu Online watakuwa pia wameelewa hapo.
Ndio.
Sasa Sheikh, kumekuwa pia na kesi nyingi juu ya hawa ambao wanafunga ndoa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku kauli za huko mitaani hizi ndoa zikiitwa ndoa za uji. Na mashehe pia wamekuwa wengine wakibeza, wengine wakihamasisha vijana kufunga ndoa kipindi hiki, kwa maana kwamba waendelee kufunga Ramadhani wakiwa tayari wapo kwenye ndoa. Kwa upande wako Shehe, hii imekaaje hizi ndoa za uji?
Ndoa kama ndoa ni halali, ili mradi zikiwa zimefata misingi ya dini ya kiimani. Kufunga ndoa kabla ya Ramadhani hakuifanyi ile ndoa kuwa batili. Pointi ya kwanza hiyo, kwamba ile kufunga ndoa kabla tu ya Ramadhani, kwamba kwa mfano wawili wamekaa wameishi mwaka sasa, wameona Ramadhani hiyo inakuja, na kipindi chote hiki tulikuwa tukiishi bila ya ndoa. Sasa Ramadhani inakuja kwa hofu, uoga ule wa Ramadhani, kwa nini tusifunge ndoa?
Wakafunga ndoa wakafata masharti yote yale ya ndoa, kitendo kile hakuifanyi ile ndoa kuwa batili. Ile ndoa itakuwa halali, itakuwa ni ndoa inayotambulika kisheria kwa sababu imefata misingi ya kisheria. Lakini tulizungumzia sasa tukio lenyewe hili la kukithiri kwa ndoa kabla tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukio hili linatupa taswira ya kwamba kuna wazinifu wengi mitaani. Tukio hili linatufahamisha ya kwamba kuna watu wengi wanaishi ndani ya nyumba bila ya ndoa. Na ndio maana inapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaamua basi kuondoa ule muhali, bora tufunge ndoa kwa sababu tumeishi pamoja miaka mingi, kwa nini tusifunge ndoa, tusihalalishe? Sasa tukiangalia upande wa pili wa shilingi, kitendo hiki si kizuri. Sizungumzii cha kufunga ndoa, hiki cha kuishi bila ya ndoa, iwe ndani ya Ramadhani, iwe nje ya Ramadhani. Kitendo hiki si kizuri, si halali, hakijahalalishwa, kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuishi watu wawili pasina ndoa, wawe Waislamu wawe sio Waislamu, hawajaoana, wakachukuzana tu na kuishi ndani ya nyumba moja. Kama nyinyi mnaweza kuishi masiku yote hayo, pika pakua, kinawashinda nini kufunga ndoa, kuita shekhe, mkafungishana ndoa mkamalizana? Mimi nilitoaga ofa hata hapa ofisini kwangu, nilitoa ofa tena bure, free of charge. Nyinyi mnaishi mwaka wa pili huu, mwaka wa tatu, kuna kauzito kadogo tu kanachowafanya nyinyi msioane, basi njooni ofisini, mimi nitawafungisha ndoa bure, free of charge. Njooni, tuna walii, mashahidi vijana hapa wapo, mashekhe hapa wapo, tutawapata hapa hapa. Njooni tutawafungisha ndoa ndani ya nusu saa, jambo litakuwa limeisha. Muivuke hiyo dhima ya kuendelea kufanya zinaa. Kwa hiyo jambo hili ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani siyo jambo sawa, siyo jambo sahihi, siyo jambo zuri. Ni waase ndugu zangu Waislamu ambao mnaishi katika mazingira ya namna hii, tumuogope Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Unao uwezo wa kufunga ndoa, basi muoe huyo binti uliyekuwa naye, mpose. Na mabinti usitaje mahari kubwa sana ikamtia uvivu hata wa kutafuta huyo bwana ambaye anataka kuja kukuoa. Tukutane katikati ili kulirahisisha zoezi la ndoa, basi mambo yaende kihalali, sawa sawia.
Naam Sheikh, hapo nimekuelewa sawa sawa. Sasa pia kwenye swala hilo hilo la ndoa kuna jambo ambalo pia lina trend kwa kipindi hiki, wasanii ambao tulikuwa tukizoea kuwatazama kwenye runinga, maisha yao kuyaona kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mdogo msanii kama Rajabu, namaanisha Harmonize, Kajala wako kwa pamoja sasa hivi. Harmonize ni Muislamu anafunga, lakini kwenye kufuturu ama kwenye kufanya iftar pale tunamwona yuko na Kajala wakiwa wanakula kwa pamoja, wanafurahi, huku Harmonize akionyesha mahaba kumuita Kajala jina la Kiislamu, pengine anataka kumsilimisha. Hii imekaaje?
Ni mtihani. Mimi sio mfuatiliaji wa hayo maswala, lakini mimi nitaizungumzia dini, simzungumzii mtu, iwe yeye Harmonize na Kajala, iwe na wengineo wanaoishi katika mazingira hayo. Jamani, dunia, umaarufu, pesa visituhadae tukamsahau Mungu wetu, visitudanganye tukajisahau sisi ni nani. Sisi wote ni maiti watarajiwa. Yaani wewe uwe na pesa, uwe na mali, uwe maarufu utakavyokuwa, ni maiti tu mtarajiwa. Sisi wote ni mizoga, wote sisi. Kwa hiyo tusije tukajisahau eti kwa sababu mimi ni fulani nikajifanyia ninavyotaka mimi, sivyo anavyotaka Mungu, kwa sababu tu mimi ni fulani katika jamii. Dhima kubwa sana unaibeba mbele ya Allah. Hasa hawa ndugu zetu ambao wanaonekana kama ndio kioo cha jamii, hawa ndugu zetu wasanii, wa celebrities, kwa sababu analolifanya yeye linaonekana na watu wengi zaidi, tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Analolifanya yeye linaweza likamshawishi hata mtu mwingine kuona kwamba ala, kama fulani anafanya, kwa nini na mimi nisifanye? Analolifanya yeye lina ushawishi katika jamii tofauti na watu wengine.
Linaweza likawafanya watu wengine likawasukuma kufanya kama anavyofanya yeye kwa sababu fulani anafanya. Hii ni dhambi nyingine. Ukiachilia mbali dhambi ya kile kitendo chenyewe kufanya anachokifanya, lile jambo la yeye kuwa ni kioo katika jamii, kuweza kuwashawishi watu wakafanya kama anavyofanya yeye, ni dhambi nyingine pia, nayo hiyo unaichuma mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ambayo utasimama peke yako mbele ya Allah, hautokuwa na fulani wala fulani, hautokuwa na umaarufu wala kitu gani. Mbele ya Allah utapewa kitabu chako kuhesabiwa yale yote uliyoyafanya. Sasa jamani, Ramadhani ni mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu ametupa mwezi huu tuutumie kama fursa. Huu ni mwezi wa fursa, mwezi wa kufanya sana toba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwaluhu rahma, awsatuhu maghfira, akhiruhu itqu minan nari. Kumi la kwanza la Ramadhani ni la kumuomba Mwenyezi Mungu rehma. Unamuombaje Mwenyezi Mungu rehma ukiwa unaishi na mtu ndani ya nyumba ambaye hujamuoa, mnazini? Ausatuhu maghfira, kumi la pili ni la kuomba msamaha. Unamuombaje Mwenyezi Mungu msamaha wakati unaishi ndani ya mtu ndani ya nyumba moja na mnazini? Msamaha huo unauombaje? Akhiruhu itqu minan nari.
Mwisho ni kumi ambalo tulitumie sisi kumwomba Mwenyezi Mungu atuweke huru na moto mkali wa Jahannam. Unaliombaje hilo kwa Allah ikiwa unaishi ndani ya nyumba na mtu na mnazini? Hivi miezi 11 haiwa
Fanya yote hayo jamani, mpaka tuyafanye hayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafunga na futari yako unapikiwa na mtu ambaye si halali yako. Futari yako unapikiwa na mtu ambaye sio Muislamu, unaishi naye nyumba moja. Tusitake kutolea mifano mbalimbali kwamba sijui unaweza ukaenda katika mgahawa, mgahawa huo unaweza ukawa sio wa Muislamu na ukafuturu na kusiwe na shida. Ule ni mgahawa, ile ni sehemu ya biashara. Tusitake kutafuta points za kuweza kuhalalisha. Mtume kasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Ule ni mgahawa, ile ni biashara, yule pale anafanya biashara, wewe unaishi naye huyu mtu kama mke ndani ya nyumba, ukiwa unajua huyu mimi si mke wangu wa halali wa ndoa. Uislamu unatufundisha kutazama tupu ya mwanamke ambaye si halali yako ni dhambi. Wewe unaishi na mtu ambaye si mke wako wa ndoa, unaishi muda wote unasema atakuwa anajifunika funika, si kuna muda atatoka bafuni, hujatazama. Ni dhambi ngapi unajichumia? Kwa ndugu zangu, ni waase, sisemi hili kwa lengo labda la kumkashifu mtu, hasha wakalla. Mimi naisemea dini ya Mwenyezi Mungu, nasemea Uislamu vile ambavyo unataka. Sisemi hili kwa lengo la kumkwaza mtu, hasha wakalla. Nasema maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu dini inataka tuseme. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona yoyote kati yenu jambo ovu linafanyika, basi ajitahidi kulibadilisha, aidha kwa mkono au kwa ulimi au hata kwa kuumia tu ndani ya nafsi yake. Kwa tunasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwe yeye iwe na wengine wanaoishi katika mazingira haya, jamani, tumuogopeni Mungu. Huu ndio mwezi wa fursa ambao Mwenyezi Mungu ametupa kuzitengeneza akhira zetu. Basi tuzitengeneze akhira zetu. Mimi namkaribisha ndugu yangu uliyemtaja hapo nani?
Harmonize.
Harmonize na mpenzi wake.
Mimi ofisini kwangu, kama wanataka kuja kufunga ndoa, mimi nitawafungisha bure. Kama huyo mpenzi wake bado hajasilimu
Na ndoa tutawafungisha tena, tutawafungisha free of charge, ili waende sasa, kama ni kufunga afunge akiwa salama.
Sisi tunapatikana Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7, na tunashughulika na masuala ya tiba na dua kwa ujumla. Masuala maradhi yote ambayo yameshindikana hospitali, sisi ndio kazi zetu, tunatibu maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi, matatizo katika biashara, matatizo katika riziki, nuksi na mikosi mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo hospitali hayaonekani, mambo ya mizimu ya kifamilia, mizimu ya ukoo ambayo inasumbua. Kuna watu wanasumbuliwa na mizimu ya kifamilia, mizimu ya ukoo ambayo inasababisha matatizo mengi sana
Familia. Sisi hapa tunatibu na tiba zetu tunafanya matibabu kwa njia ya kisheria, kwa maana ruqya sharia iliyoruhusiwa katika dini yetu ya Kiislamu kwa kutumia Qur'ani na dawa mbalimbali kwa matatizo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli da'in dawa, kila gonjwa lina dawa. Ni vile tu kuna magonjwa mengine bado hayajavumbulika dawa yake ni ipi, lakini hakuna gonjwa litakalokuja likakosa dawa yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, unaisumbuliwa na matatizo ya aina yoyote ya kishirikina au ya kishaitani au katika biashara au katika kazi, fitna makazini humo, mnarogana sana humo maofisini. Unaweza ukamwona mtu kavaa suti na tai ya 800,000 lakini ana waganga wake 6 7. Kazi yake ni kupiga simu na kutuma majina fulani, nataka asiwepo mpaka mwezi ujao. Wapo watu wa namna hiyo, na hizo kesi tunazipokea. Wafanya biashara, jamani, biashara ni vita. Biashara ni vita. Huwezi ukasema tu kirahisi rahisi kwamba mimi ninamwachia Mungu. Huyo Mungu unayemwachia unamwabudu? Huyo Mungu unayemwachia unamtumikia? Unasema unamwachia Mungu wakati hakuna ibada yoyote ya Mungu unayoifanya, hakuna sadaka yoyote. Unaweza ukapinduka hata mwaka mzima wewe hujapiga goti, hujaamka usiku ukasema na huyo Mungu wako unayemwachia biashara yako, wakati wafanyabiashara wenzako hapo mtaani kwako, wenzako wanakesha makaburini, wenzako wanalala makaburini, wenzako wanaabudu mizimu, wenzako wanafuga mpaka misukule katika biashara zao kwa ajili ya kuvutia biashara. Wewe unasema unamwachia Mungu ambaye Mungu mwenyewe huna time naye, unategemea Mungu wako afanye ya kwako ikiwa wewe ya kwake hufanyi. Njoo katika dua, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifungue hiyo biashara yako wewe. Si ajabu ukipita hata maeneo ya Kariakoo, maeneo mengi mimi napitaga naona unaweza ukakuta maduka mawili yanauza bidhaa zinazofanana, lakini duka moja ukakuta watu wamejaa mpaka wanapanga foleni, duka lingine bidhaa ni hizo hizo, lakini hakuna mtu hata mmoja, hata yule wa kuuliza bei. Unajua ni kwa nini? Njooni katika dua tumuombe Mwenyezi Mungu biashara hizo ziweze kufunguka. Lakini pia tuna dua za bure za kila Jumapili. Kila Jumapili hapa kituoni kwetu kuna watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali, akina baba kwa akina mama, kuanzia asubuhi saa 2 kamili visomo vinakwenda mpaka saa 7 kamili ya mchana, visomo vya matatizo mbalimbali, maradhi, riziki, ufahamu wa watoto mashuleni. Njooni na watoto wenu wapate kisomo hapa, fahamu zao ziweze kuwa vizuri. Huyo mwanao uliokuwa naye nyumbani huwezi jua, pengine ndio kiongozi mtarajiwa wa hili taifa, wewe huwezi kufahamu, lakini labda anafanyiwa tu husda mtaani na watu wasiomtakia kheri, wasiomtakia mema. Basi njoo naye tumuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutimiza ndoto zake. Dua ni kila Jumapili na kila Alhamisi hapa kituoni kwetu. Dua hizo ni bure, gharama yake ni wewe tu miguu yako na usafiri wako. Waumini wa dini zote mnakaribishwa, njoo mpaka Sinza Mori. Ukifika Sinza Mori, chukua bodaboda yoyote, mwambie tu nipeleke kwa Sheikh Sharifu, atakuleta mpaka hapa ofisini. Naitwa Sheikh Sharifu Saidi John. Namba zetu za simu ni 0625602141. Namba nyingine ni 0765666638. Lakini pia katika mitandao ya kijamii andika Sheikh Sharif Saidi John, mitandao yote kuanzia TikTok, Instagram, YouTube na Facebook, Sheikh Sharif Saidi John. Unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali, mambo mengi sana tumekuwa tukiyafundisha katika mitandao ya kijamii. Karibuni sana.